Karibu sana mtazamaji wa Mashushi TV kuweza kufahamu zile taarifa mbalimbali za kimichezo kutoka ndani ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania, ikiwa leo ni siku ya Alhamis ya tarehe 6 mwezi wa 6 mwaka 2024. Karibu sana kuweza kufahamu zile taarifa za kimichezo zilizoweza kujiri katika nyanja ya kimichezo kutoka ndani ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Lakini kama ni mara yako kwanza kujiunga na sisi, ni kuombe na nikusihi bonyeza neno la subscribe, lakini pia usisahau kulike, comment na kushare katika video zetu. Taarifa imeweza kutoka kupitia shirikisho la mpira wa miguu duniani FIFA, ambapo kama tunavyojua Yanga Sports Club iliwekewa kizuizi cha kutokusajili wachezaji mara baada ya kuwepo na kesi ya malimbikizi ya malipo katika wachezaji wake. FIFA imeweza kuondolea Yanga adhabu ya kufungiwa kusajili wachezaji baada ya klabu hiyo kurekebisha upungufu uliojitokeza katika uhamisho wa mchezaji. Hata hivyo, Yanga ina adhabu nyingine pia kufungiwa kusajili wachezaji baada ya kushindwa kesi ya madai dhidi ya mchezaji Lazarus Kambole. Shirikisho, taarifa hiyo imeweza kutolewa kupitia barua iliyotolewa leo ni tarehe 6 mwezi wa 6 mwaka 2024, na hapa imeandikwa kama ifuatavyo. Taarifa: shirikisho la kimataifa la mpira wa miguu FIFA imeiondolea Young Africans adhabu ya kufungiwa kusajili wachezaji baada ya klabu hiyo kurekebisha upungufu uliojitokeza katika uhamisho wa wachezaji. Klabu hiyo ilikuwa haikuzingatia uthibitisho wa malipo ya uhamishaji wa mchezaji husika katika mfumo wa usajili ambao unajulikana kama TMS licha ya kukumbushwa kufanya hivyo. Tayari Young Africans imeingiza uthibitisho wa malipo hayo katika mifumo, hatua iliyosababisha iweze kufunguliwa kusajili. Hata hivyo, Young Africans pia ina adhabu nyingine ya kufungiwa kusajili wachezaji baada ya kushindwa kesi ya madai dhidi ya mchezaji Lazarus Kambole. Mchezaji huo raia wa Zambia aliweza kufungua kesi FIFA akidai malipo ya malimbikizi ya mishahara na kuvunjiwa mkataba. Hivyo bado Young Africans ina adhabu moja ambayo imebaki, lakini adhabu ya awali imeweza kuisha mara baada ya kuweza kuondolewa kizuizi cha kuweza kusajili wachezaji baada ya klabu hiyo kuweza kurekebisha upungufu uliojitokeza katika uhamisho wa mchezaji. Hii ni Mashushi TV, the brand of East Africa. Follow kule Instagram napatikana kwenye moja la official Mtamsanoaji.